Said Hassan Boa ni waziri wa sanaa na utamaduni Chuo Kikuu cha Iringa mwaka 2024 2025. Kwangu mimi ni ugeni wenye baraka na ni ugeni mzito kwa sababu tumempata mdau wa maendeleo ambaye ni kijana mwenzetu. Tunaamini kwa kuwa sisi vijana tuna lugha zetu za kuongea, tunasikilizana sisi vijana kama vijana, na ndio maana hapa tulipompa jambo letu amelipokea kwa uzito na kwa haraka zaidi, hata kama nyinyi mlivyoona, nadhani wote tulikuwepo kule kwenye chumba cha kikao, mmeshuhudia jinsi jambo alivyolipokea na alivyolichakata kwa haraka haraka. Kwa hiyo kwetu sisi ni baraka pia, tunaamini kupitia yeye tunaweza kutangaza chuo chetu zaidi kupitia promotion kubwa ambayo anayo nyuma yake. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwetu. Matarajio yangu tokea kuelekea Miss UoI, naamini natarajia matukio makubwa sana. Kwa nini? Kwanza leo ndo tumeanza, lakini mbona tumeanza na neema, tumeanza na baraka. Kwa hiyo inamaanisha kadri siku tunavyozidi kwenda, kuna mambo mengine mazuri yatazidi kuonekana. Kama mlivyoona kwenye arrangement yetu, bajeti yetu mwaka huu tumesema kuwa mshindi wa Miss UoI lazima apate chochote kitu. Tutaka tuweke tofauti na miaka mingine ya nyuma ilivyopita. Niwakaribishe sana katika tukio letu la Miss UoI. Kwa yule yote ambaye anataka kuja kushiriki, aje ashiriki. Hivi soon tutatoa poster za registration form na gharama zake zitakuwa ni kiasi gani na zitakuwa zinapatikana wapi. Hivyo basi wito wangu kwa wanafunzi wote wa kike, I mean sasa, ambao wanatamani kushiriki katika Miss UoI, waje washiriki, waondoe hofu, wasije wakasema a mbona nishai kushiriki ikawa hivi vile mwaka huu tunakuja kivingine na
Kubwa ambayo yanafanywa na serikali hii ya Chuo Kikuu cha Iringa ndio ambayo pia yameweza kutupa hamasa sisi kuweza kufika eneo hili na kuweza kupitia yale ambayo yanafanyika na mipango yao, lakini pia na kazi mbalimbali ambazo tayari wameshazifanya katika chuo hiki. Kwanza ni matokeo makubwa kwa sababu tayari nimeshaona kazi kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya. Tumepitia miradi mbalimbali. Moja kati ya mradi ambao tumeupitia ni ujenzi wa hostel, lakini pia tumepita kwenye kivuko ambacho nacho kilikuwa na changamoto ya muda mrefu. Tayari serikali hii ya Chuo Kikuu cha Iringa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha mambo yanaenda kwa wakati mmoja. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba hiki ambacho wameweza kukifanya, ambacho wameweza kukionyesha, ni dhahiri kwamba sasa wataenda kukikamilisha kwa muda ambao umepangwa. Na hata kama labda pengine havitakamilika, lakini imani yangu kubwa ni kwamba matokeo yatakuwa ni chanya zaidi, kwa sababu tayari wameshaonyesha njia na wameshaonyesha nia pia ya kuendelea kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo hilo pia mimi nalipigia mstari na niwapongeze pia kwa kazi hizi ambazo wameendelea kuzifanya. Hata maandiko matakatifu yenyewe yanasema kutoa ni moyo. Kwa hiyo niwaombe wadau mbalimbali ambao wao wana uwezo wa kuendelea kushirikiana na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wale wadau ambao wanaweza kafika katika chuo chetu kikuu cha Iringa kwa ajili ya kuweza kuendelea kusupport. Tumeona kwa kazi kubwa. Mimi jambo kubwa ambalo nimeweza kujifunza ni kuhusiana na kile kivuko ambacho serikali hii ya Chuo Kikuu cha Iringa imefanya. Sasa tuna ujenzi wa hosteli, lakini pia tuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea. Kwa hiyo kwa wadau, kwa sababu mkoa wetu wa Iringa una wadau wengi wa maendeleo na una watu wengi ambao wanaweza wakasupport, wana macho makubwa zaidi kuweza kuona mbali na kuweza kusaidia. Mimi niwaombe tu kwamba waendelee kujitokeza kwa wingi ili waweze kuona namna ambavyo vijana hao wanafanya kazi kubwa, kwa sababu leo hii tusipowasupport hawa, kwa maana yake ni kwamba hawa hawataweza kufikia malengo yao yale ambao walikuwa wanategemea kuyafikia. Lakini mwanzo mzuri ambao wameweza kuonyesha, sisi kama wadau tuna wajibu wa kuendelea kuwasupport kwa chochote kile ambacho tuko nacho ili waweze kutimiza azma yao hasa ya kuweza kutumikia wanachuo kwa jumla.